Wa an Imran bin Husayn, na kutoka kwa Imran ibn Husayn Allah amridhie, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume wa Allah sala na salam za Allah ziwe juu yake, raa rajulan, alimuona mtu ambaye fi yadihi halqatun, katika mkono wake amevaa kembe, min sufrin, ambayo inatokana na shaba. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, hadhihi, kitu gani hiki? Qala, yule mtu akasema, minal wahinati, mimi nimeivaa kembe hii kutokana na maradhi ya mkono. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule mtu, inzi'ha, ivue kembe hii, fa innaha la taziduka illa wahnan, hakika kembe hii haikuzidishi wewe isipokuwa unyonge. Na haya ni madhara ya kwanza yanayopatikana kwa wale ambao wanavaa kamba, wanavaa kembe, wanavaa vikonokono, pesa za zamani ambazo zimetobolewa na mfano wake. Ukimwona mtu ambaye amevaa vitu hivi anakuwa mnyonge. Kadhalika wale ambao wanavaa zile shanga nyeupe ambazo zinajulisha kwamba mtu huyo ni mganga, ima anavaa shingoni au mkononi karibu na viganja. Kwa hakika ukimuona unapata kutambua kwamba yule mtu ni mnyonge. Na si hivi tu, bali sheitan laanatullahi taala alayhi, mtu anamvuta anamvuta anamvuta, anamtoa katika heshima na kumleta katika nini? Unyonge na udhalili. Kisoma katika kauli ya Allah jalla fi ula aliposema, wa annahu kana rijalun minal ins ya'udhuna birijalin minal jinni fazaduhum rahaqa, ya kwamba walikuwepo watu wa kibinadamu wanataka ulinzi kwa majini, wale majini wakawazidishia unyonge na udhaifu wale binadamu. Mtu akiendekeza mashayatini, hayo mambo ya mila na desturi, mwisho wake ni kudhalilika. Angalieni hata hao wanaoishi na fikra za kiganga ganga, wananyoa nywele lakini katikati ya utosi wanaacha nywele fulani. Kwa ukikutana naye unaona nywele amenyoa, lakini katikati kaacha nywele. Fazaduhum rahaqa. Na si hivyo tu, wale wanaovaa mahirizi, wale ambao wanajipamba kwa mapambo hayo ya kiushirikina, kiwaona fazaduhum rahaqa.
Kwa hivyo barakallahu fik, kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo kembe haikuzidishi chochote zaidi ya unyonge. Fa innaka law mitta wa hiya alaika, na hakika yako wewe la ungekufa na hali ya kuwa hiyo kembe ipo juu yako, kwa maana umeivaa. Ma aflahta abadan, usingefaulu abadan, kwa maana ungefeli. Kinyume cha kufaulu ni kufeli.